Muhimu na za dharura kwa mwanadamu. Husna Mohamed, KTN News, Nairobi.
Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema hajali iwapo vita dhidi ya pombe za kizazi cha pili zitamfanya kupoteza wadhifa wake. Akizungumza wakati wa ibada ya Jumapili katika kanisa la PCEA eneo la Roysambu jijini Nairobi, Gachagua amesema kama viongozi hawapanii kuongoza taifa la walevi, kwani athari zake ni mbaya mno, huku akiapa kuhakikisha agizo la viwanda vya mvinyo kufungwa kwa siku 21 ili kuafikia kanuni hitajika linalofuata. Aidha, maeneo ya kuuza mvinyo 291 katika kaunti ya Narok yamefungwa huku wakazi wakitakiwa kutoa taarifa kwa polisi kuhusu wauza mvinyo haramu.
Vita dhidi ya pombe za kizazi cha pili vinazidi kuimarishwa huku naibu rais Rigathi Gachagua ambaye ametoa nje kucha zake zote kuhusu kero hiyo akisisitiza havitafifia. Akizungumza wakati wa hafla ya kumuidhinisha kasisi wa kanisa la PCEA Roysambu, Gachagua amesema hata iwapo vita hivyo vitamfanya kupoteza wadhifa wake, basi yu tayari, kwani afadhali iwe hivyo badala ya kupoteza vizazi vijavyo.
Kama hii kiti itapotea kwa sababu ya kusema watoto wetu hatutakubali wauziwe sumu, niko tayari, niko tayari. Na hakuna kiongozi yeyote, gavana, unajua mtu angetaka kuwa anaongoza walevi tupu. Hata sisi tungetaka kuongoza watu wasafi, watu wako na heshima, watu wako na familia. That is the pride of leadership. There is no pride in leading a drunken nation. There is no pride in leading people with broken families. There is no pride in leading people who cannot work.
Mwezi mmoja uliopita, zaidi ya watu 10 waliangamia baada ya kubugia pombe katika eneo la Kirinyaga na mhudumu wa baa hiyo kukamatwa na kufunguliwa mashtaka ya mauaji. Aidha, kero ya pombe za kizazi cha pili nchini hasa eneo la Mlima Kenya imeshamiri huku wagemaji wakilaumiwa kwa kuongeza kemikali hatari kwa afya ambazo aghalabu husababisha kupofuka na hata vifo. Mbunge wa Mbeere Kaskazini Geoffrey Ruku aidha pia amesisitiza kero ya pombe eneo hilo inatishia vizazi vijavyo na kuwataka wakazi na viongozi kushirikiana kuikabili.
Hii pombe karibu ituangaishe. Almost, we are almost there. Especially sisi watu ya region hii ya Mount Kenya na hapa Nairobi, karibu tupate shida. Watoto wetu vijana walikuwa wanauziwa sumu ikisemekana ni pombe, wanalala kwa mitaro. Wengine wameoa wasichana wazuri, wanalala chini ya kitanda, msichana ako juu ya kitanda. We are almost losing an entire generation.
Vijana wengi wamepoteza afya, wamedhoofika, wamepotea macho, wengine wamekufa, wengine familia zimeisha juu ya hii pombe. Kwa hivyo tunasema tunaunga mkono serikali ili iweze kupigana na hiyo pombe na watu waache kukunywa pombe mbaya.
Tayari kampuni za kuunda mvinyo zimefungwa kwa siku 21 na kutakiwa kutuma maombi ya kufunguliwa upya katika kipindi hicho, huku agizo la kuharamisha maeneo ya burudani karibu na taasisi za masomo na maeneo ya makazi likitiliwa mkazo. Serikali ya kaunti ya Narok aidha, katika kuendeleza vita dhidi ya pombe ya kizazi cha pili, imefunga baa 291 na kuwataka wakazi kushirikiana na asasi za usalama katika vita hivi.